Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai hamjambo inshallah. Tumerudi tena leo na upishi wetu wa mayai ya samaki. Kama mnavyoyaona haya hapa, mayai ya samaki haya hapa. Sasa kwa kuanza upishi wetu, nitaanza kuweka chumvi, chumvi kiasi kiasi tu, saizi yako unayopenda ndo utaweka. Alafu utaweka pilipili manga, pilipili manga na kitunguu thomu hapa kiasi. Ukitaka waweza zaidi ya nilivyoweka mimi. Sasa hapa mayai yetu tutachanganya vizuri, tutayasaga kidogo ili yawe yapate kuwa laini zaidi. Yenyewe ni laini, lakini kama mnavyoyaona ni laini. Tutayaponda ponda ili yapate kuwa laini zaidi. Ponda ponda. Alafu hapa tuna kitunguu, kitunguu cha kreni. Unaweza tumia kitunguu chochote, si lazima hichi. Kama una dania pia waweza kuweka. Mimi naweka kitunguu hichi cha majani. Endelea kukoroga. Koroga ili mayai yapate harufu ya kitunguu vizuri. Sasa baada ya hapa tutaweka kando. Tutachukua mayai ya kuku. Tuna mayai matatu hapa kama mnavyoyaona. Naosha mkono. Mayai ya kuku matatu. Haya mayai yangu ni makubwa, ndio nikaweka matatu.
Lakini kama mayai yako ni madogo, waweza kuweka hata manne ama matano, tegemea na saizi yako ya mayai ya samaki, kama ni mengi ama ni kidogo. Koroga vizuri, tutachanganya hapa sasa. Sasa hapa pani yetu ndio ishapata moto hapa, makapani jikoni. Tutaweka mafuta kidogo kidogo.
Sasa talitoa pate kumalizia na ile iliyobakia. Taweka tena mafuta kidogo. Tamalizia na hili. Tafunika. Mayai yetu ndo haya tayari kama mnavyoona. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki insha Allah. Shukran, shukran sana. Insha Allah tutaonana siku nyingine, Mwenyezi Mungu akitujalia insha Allah. Kwaherini.